Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa ni walengwa. Kuna wengi waliotaka nafasi hii lakini hawakuipata. Pia hatuna budi kuwashukuru viongozi wetu wakuu wa serikali, Mama Samia na Dr. Mwinyi, kwa kutujali walimu, wakatupatia mafunzo ambayo kwamba mafunzo ya mtaala mahiri. Mtaala huu ambao kwamba huwafanya wanafunzi wapate maarifa, ujuzi na mwelekeo uliokuwa ni mzuri katika masomo yao. Mtaala umahiri umetupeleka mbali kimafunzo, kwa sababu kuna wengi waliokuwa hawajui hata ile kuandika lesson, watu walikuwa hawajui, lakini kuanzia sasa nategemea watu watakuwa ni waandishi bora wa lesson, skimu na vitendo vya ufundishaji kutumia vifaa. Mtu aweza kwenda na vifaa hapo, lakini hajui vipi avitumie. Lakini kutokana na mafunzo haya, alhamdulillah, mafunzo yametupika vizuri. Mafunzo hayatoshi, itatupewa miaka mingapi? Wataka upewe tu upewe tu. Lakini kusema kweli si haba, twamshukuru Mungu. Twaomba tu viongozi kila baada ya muda watupangie ili tusisahau.
Kwa jina naitwa Mariam Ali Amri. Wito wangu kwa wizara ama taasisi, mafunzo kwanza siishie hapa, kwa sababu mwalimu ni mtu ambaye kwa anahitaji kila siku ili kupata yale mafunzo na kurekebisha mwenendo mzima wa kuendeleza masomo darasani. Kwa hiyo yamemaliza haya, tunatarajia pengine baada ya miaka, baada ya miezi, usifika miaka, baada ya miezi tu tupate mengine.
Kwa jina naitwa Rabela Saidi, ni mkufunzi ambaye anaendesha mafunzo ya ukufunzi katika TC ya Michakaini chini ya usimamizi wa ZAI. Ni mwalimu kutoka shule ya maandalizi Machomani. Mafunzo yalienda vizuri, tunashukuru kwa sababu walimu waliweza kushiriki katika mafunzo na waliweza kuyapokea yale ambayo tuliwapa. Vizuri zaidi ni kuwa tuliweza kuwapitia walimu katika kutoa yale ambayo kwa watakuwa ni changamoto wakati wa kwenda kufundisha katika maskuli yao. Lakini baada ya kuwapitia tuliona kuwa walimu wako katika muonekano wa kuwa wako tayari kwenda kuyafanyia kazi, ambapo mpaka wakubwa waliokuja kushuhudia waliweza kuyapongeza kwa hayo. Wito wangu kwa walimu ni kwenda kuyafanyia kazi kwa vizuri, si kuonesha tu akiweko hapa kama ni mafunzo, na pia wayaendeleze kwenda kuyatekeleza inavyopaswa kwa kuzingatia yale ambayo mtaala wa umahiri umeweza kuyahimiza, ili mtoto aweze kubadilika katika mazingira ya darasani, pia akiweko mazingira nyumbani, ili tupate wale ambao itakuwa ni taifa bora kwa baadaye.